Marx alisema umma ni sahihi kama kipima joto, haukosei. Na hiki kinachoonekana hapa ni umma. Wamenyeshewa na mvua hapa, hawakuondoka. Anayebisha ajifanya anajikuna tu hapa, atuambie hapa hapa. Mkuu Callaghan aliwahi kuulizwa, unamtambua Mama Margaret Thatcher? Akasema naam, namtambua. Akaulizwa, je, unamuunga mkono? Akasema hapana. Mkuu, hapa sisi ukituuliza swali hilo, mnamfahamu na mnamtambua Mama Samia Suluhu Hassan? Tunasema naam, tunamtambua. Je, mnamuunga mkono? Ndiyo maana tuko hapa tunaunga mkono 100 kwa 100. Atakayebisha abishe, aangalie hapa huu umma uliokuja hapa ni sahihi kama kipima joto. Tukizama tunazama nao, tukiibuka tunaibuka nao. Walikolala ndiko tulikoamkia, walikokuwa wanafua sisi tulikuwa tunaanika ngoma draw hapa. Nenda mamangu, nenda. Kama kuna mahali tumekukosea utusamehe. Kama kuna mahali tumetamka mambo yamekudhi moyo wako tusamehe. Bwana Yesu sifa yake kubwa ni kusamehe. Tusamehe mama yetu. Haikuwa katika programu yetu hapa kwamba tufanye jambo lolote ambalo ni chini ya matarajio yako. Hii ndio kazi uliyotutuma. Sisi tumefanya kile tulichoweza kufanya hapa. Na sasa unapoondoka nitakuachia neno la Mungu uende nalo mkuu. Mfalme Daudi alifika mahali katika Zaburi ya 121 akasema, na hilo ndilo neno tunalokuombea Mungu. Akasema, nitayainua macho yangu juu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwako wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Nenda Mama Samia, usiwe na wasiwasi, Mungu yunawe. Umeona mvua imenyesha toka asubuhi mpaka jioni. Nenda, wala usiwe na wasiwasi, sisi tuko pamoja na wewe. Hatutaondoka katika kanda hii, tutakaa hapa mpaka tuhakikishe kura zote, haitoki moja hapa, zinakuja kwako. Watakaomchagua Mama Samia Suluhu Hassan, nyosha mkono. Mwangalie jirani yako kama fanyi mpige kipepsi hapo, mwambie wewe vipi. Watakaowachagua wabunge wetu wanyoshe mkono, na watakaochagua